Shemsa.
Mimi ndiyo Kipombogo, sijawahi kushindwa kitu. Kwangu huruma sio malezi.
Shemsa, unaenda wapi? Madam Safna akasema tusitumie vile vyoo, tutumie vyoo vya upande wa pili. Au hujasikia?
Oh, mama, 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 ah, nione, ah, oh, la, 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 la. Baba nione, wanadamu wabaya, nione, wanalo mbaya. Mola nione, wanadamu wabaya.
Wewe si ndio ulosababisha mpaka mimi nimepigwa? Sasa tuone leo atakaye kutetea ni nani.
Umezoea kumwonea eh? Au unadhani yeye anapenda unavyomfanyia? Nitakupiga. Na nilikwambia sasa hivi huwezi kumuonea kizembe Kisusu, hali ya kuwa mimi nipo. Haujakoma eh? Nakuuliza, hujakoma?
We Zubeda, kuna nini hapo? Mbona kelele asubuhi asubuhi yote hii?
Si huyu Doris kila siku anafanya kazi ya kumuonea Kisusu, kila siku.
Doli, huwaga nakwambia nini kuhusu ndugu zako? Kwani unakuwa hivyo mwanangu? Mi sipendi mnavyogombana, mi naumia katika nafsi yangu. Kwani unawanyanyasa wenzio, lakini we mtoto, mbona huyo mwenzio Kisusu mtu safi tu, hana matatizo na mtu, hagombani na wewe, lakini wewe mwanangu sasa, mi sipendi hivyo. Huyo mkubwa ni dadako na huyo mdogo ni mdogo wako. Kwani unakuwa hivyo mwanangu? Hivi nikija kufa nyinyi mtapendana kweli nyinyi eh?
Lakini yeye ndo alosababisha mpaka mimi nimepigwa.
Hata kama mwanangu, kwa kupigwa kwako wewe ndio uje mnyanyase mwenzio, mimi sipendi, iwe mwanzo na mwisho. Tokeni hapo, kaandaeni chai.
Morning sir. Nilikuwa naulizia meza ya Madam
Unaitwa nani?
Skola.
Oh, Skora. Na zake hii hapo. Skora.
Abe.
Bila shaka wewe ni mwanafunzi mgeni.
Yeah.
Wewe ndio uliyekamilisha uhamisho juzi?
Yes.
Unatokea wapi?
Natokea Sinza.
Sinza kubwa, ni Sinza Mori au madukani?
Sinza moja.
Unatumia usafiri gani kuja shuleni?
Huwa ni request.
Kombe kitu kama hutojali. Kwa sasa hivi utakiwe kurequest. Utanisubiria mimi nitakupeleka nyumbani. Kikweli nilivyokuona tu nilihisi nimeona madini, tena madini ya aina ya dhahabu yanayopatikana chini ya ardhi, tena miamba nguri. Sijui ni nani ambaye amekuleta duniani, maana wewe ni msichana tofauti sana, moja kati ya wasichana warembo sana. Nilivyokuona tu kwa mara ya kwanza, kweli umeushtua sana moyo wangu. Yaani sijui nizungumze namna gani, lakini kama kuna namna ambayo napaswa usifiwe msichana mzuri kama wewe, wewe ni msichana mzuri. Hebu naomba geuka ili nione mshono. Fundi wako amejitahidi sana kushona, bila shaka ana ufundi na ameona kabisa kwa jinsi ya urembo wako ilipaswa kuwa hivyo ulivyo. Naomba kanichukulie cheki yangu. Asante. Naomba niondoke cheki yangu.
Ai, bwana Saidi.
Naomba nenda sana. Wewe njoo hapa. Njoo, njoo. Njoo ingia. Ulikuwa unafanya nini pale? Ulikuwa unafanya nini pale?
Nilikuwa napita saa sasa, nikaona mimi kufumba macho siwezi.
Umeona nini?
Sijaona kitu sawa, sijaona kitu.
Wewe umeona nini?
Nimemwona mwalimu na mwanafunzi hapo ofisini,
Alafu
lakini sisemi kitu saa mimi sasa sisemi kitu eh?
wewe Atoka.
Aya.
Toka. Mwanafunzi huyu.
Wedoli, kwani Zubeda yuko wapi?
Alisema anaenda kununulia Kisusu miogo, maanake kakataa yale mandazi.
Kwani hayo mandazi yako wapi?
Yapo ndani.
Mkalete. Nataka nimkandamizie umo umo. Yule doli hatakiwi kufa.
Hapa yule anatakiwa ateseke, asife. Anakuja, mwache aje.
Kisusu ameshafika.
Susu mwanangu, njoo, sogea huko. Yaani sogea huko, akae hapa. Njoo kae hapa mwanangu, maskini. Utapona, umesikia eh? Utapona mwanangu. Utapona, umesikia? Kwani wewe ushakunywa chai?
Bado. Bado.
Bado hujanywa?
Ndio.
Huyu dada yako naye akili hana huyu, kwenda kunywa miogo mwaka. Basi ngoja nikuagizie haya maandazi eh. Moja utakula wewe, moja utakula Doli. Shika. Bedi na wewe shika eh. Kula mwanangu. Kula eh. Ushaanza kula? Eh?
Ndio.
Ibtisam amekuchukua, ameniachia leso. Wewe ndio uliokuwa unazuia mipango yangu. Nimempoteza Kendi kwa ajili yako, na hii ndio kama akiba yangu iliyobaki. Lazima nikupoteze Ibtisam.
Mkuu, inaonekana leo umefika saa 11 alfajiri hapa. Hata mimi kamanda sijakuona ukipitia wapi. Au swala ya alfajiri umeswalia hapa?
Hiyo ndio kazi iliyokuleta, si ndio? Wewe kazi yako kulinda majengo. Haupaswi kuniuliza mimi nimepitia wapi. Hebu nenda kafanya shughuli yako. Ibtisam!
Shikamoo mlinzi.
Mtoto, umetoka wapi? Wewe ulikuwa wapi siku zote? Yaani wewe ulipotea siku nyingi, wenzako walikuwa wanakutafuta.
We mlinzi, we unaota?
Umenisumbua wewe. Mara nikienda darasani na kukuta unalia, nikija nachapa viboko. Mara kwenye mti. Umenisumbua wewe. Unanicheka?
Sasa we mlinzi, mimi kwenye mti napanda vipi?
Unaniona mimi sina akili?
Kendi, mambo
Poa.
za siku nyingi.
Za siku nyingi tena.
Umeona? Umeona? Mpaka wenzako wanakushangaa.
Nyie bwana mnanichanganya wote.
Madam Keke.
Yes sir.
Nimekuita huku kwa swala moja tu. Wewe umekuwa kipingamizi katika masuala yangu.
Hii ina maana gani? Tambua ya kwamba chochote utakachokifanya katika shule yangu mimi nafahamu. Hauna njia ya kunikwepea. Ulikuwa una maana gani?
Samahani, lakini mkuu, sidhani kama ni sahihi kunitia huku nyuma na kuzungumza hili swala tukiwa mimi na wewe. Kwa hiyo ungepaswa kutuita sisi walimu tukalizungumza, kwa sababu Sahili pia ni mwanafunzi wa hapa hapa.
Wewe umekuwa mpingaji haswa. Unaonekana una hekima sana ya kupambua mambo kwa haraka. Tena una busara nzuri sana. Kumbe unafahamu fika kuna vikao lazima vifanyike ofisini. Kwa nini wewe ulifanya vikao vya siri tena kwenye shule yangu, unahamasisha wanafunzi waendelee na mgomo? Tena umekuwa namba moja, wagome wasiingie shuleni wala wasifanye mitihani. Ulikuwa una maana gani kufanya hivyo? Vita unaoianzisha ni futi kafuti kafuti na futi kafuti kafuti na futi kafuti kafuti. Toka, ondoka.
Ni kwa mara ya tatu sasa ninakuonya, lakini unaonekana hutaki kuelewa. Nikuombe, naomba fanya kazi zako vizuri. Kama wewe una uwezo wa kuona kila kitu, basi mimi nina uwezo wa kuona zaidi.
Kuna muda nawaza kama kwenye dunia tungeumbwa peke yetu. Mimi nakupenda sana, Mola tuepushe na wenye roho za kutu. Mi zaidi yako mana nakupenda mpaka naumwa, nisipokona mtima unadunda mpaka unauma. Mi ndo Samsoni, yendo Delila, nyuma sioni, yendo Saidi Mila, ugonjwa haponi mpaka tantarila, nipo jangwa la mahaba na kuna dila. Ay. Oh, nampenda, oh, tunapendana, oh, tunapendana, oh.
Kazi na dawa. Nimekuja kuwakumbusha kwamba leo ndio ile siku ya mgomo imefika. Kama tulivyokubaliana, inabidi sisi sote la kwetu liwe moja, tusiachane hata hatua moja. Sio, mmenielewa?
Ondoa shaka kwa hilo.
Inabidi tulisimamie kidete hili swala, kwa sababu kama sio sahihi, kesho kwako, kesho kutwa kwako, mitondogoo kwako, na wewe pia. Tena wewe mwenyewe ulipata hadi matatizo wewe, lakini Sahili huyo huyo alikuwa kipaumbele kukupambania wewe. Inabidi uwe mstari wa mbele, sio mimi tu. Naomba mkitoka hapa kawakumbusheni na wengine kwa wajue ile siku ndiyo leo imefika. Yaani namaanisha ile leo ambayo tuliongelea jana ndiyo imefika. Sisi tumeelewana?
Yaani tukisikia kwa mtu yoyote hamna mtu kwenda kusema. Sisi tumeelewana. Yaani tumeongea hapa na kila mtu tunamfikishia taarifa hii. Hakuna mtu kuingia kwenye chumba cha mtihani. Sawa eh? Mnatakiwa muwe na kaba, nyie watoto wa kike muwe na vifua. Sawa eh? Kumbe hapo kuna watoto wa kiume. Nyie watoto wa kiume mnatakiwa muwe na koromelo. Watoto wa kike nyie mnatakiwa muwe na vifua. Tulisikie sasa hili jambo. Tunafanyaje mtihani?
Hey, makelele ya nini?
Kama mimi tu siwezi kuhimili.
Tumekuja kuwasikiliza.
Hivi nyewe wanafunzi mna akili kweli? Ha? Mnagoma kufanya mitihani? Serious? Si at least mngegoma kuingia madarasani. Mngegomea vipindi vya kawaida. Mnasoma mwaka mzima. Leo hii mnagoma kufanya mtihani. Au hamjui kama kipimo cha uelewa wa mwanafunzi ni mtihani?
Mwalimu, hiyo sisi sio maana yetu. Maana tumetoka nyumbani tumekuja shule kupata elimu, lakini tuko hapa kutetea haki ya mmoja wetu.
Kabisa. Hizo kabisa.
Mwalimu, kama hizi tetesi tunazozisikia ni za kweli kwamba Sahili amefukuzwa eti kwa sababu ni mchawi, nani anaamini katika uchawi? Wapi kumeandikwa kuhusu uchawi?
Kwanza nyie, nani amewaambia kuwa Sahili kafukuzwa hapa shule kwa ajili ya uchawi?
Hilo swala liko wazi na kila mtu anajua hapa.
Na hiyo taarifa umepata wapi?
Jamani, liko wazi.
Je, kama kampiga mwalimu au kamtukana mwalimu?
Haiwezekani kitu kama hicho. Na tuambiwe hapa sababu ni nini kufukuzwa shule?
Kama kuna sababu nyingine tofauti na hii sisi ambayo tunaijua, isemwe.
Samahani walimu. Walimu wangu, mimi nadhani sisi tuliopo hapa wote, kila mmoja na akili yake, na kila mmoja ametoka nyumbani kwao anajua hapa amekuja kufuata nini. Pia ninaheshimu sana maamuzi ya uongozi wa shule yetu kwa sababu naamini amezingatia haki na usawa. Sasa mimi niko tayari kufanya mtihani wangu peke yangu. Kama kuna uwezekano nipewe mtihani wangu nikakae darasani mimi peke yangu, niko tayari kufanya.
Kweli kabisa D-boy. Mimi nipo pamoja na wewe. Na mimi nipe mtihani wangu nikafanye.
Nini wewe?
Nipo pamoja na nyinyi. Hakuna kufanya mtihani.
Hatufanyi mtihani
mpaka Sahili arudi.
Mkuu, tumemfukuza Sahili hapa shuleni kwa sababu ya viashiria vya uchawi. Lakini mkuu, serikali yetu haiamini uchawi. Endapo viongozi wetu wa ngazi za juu wakaja hapa na wakasikia fununu kwamba kuna mwanafunzi kafukuzwa kwa sababu ya uchawi, tutaonekana sisi walimu ni wa ajabu sana. Na ukizingatia hapa shuleni kuna mgomo wa wanafunzi kwa sababu ya Sahili kufukuzwa shule. Mkuu, mimi nilikuwa na ombi Sahili arudi shuleni aendelee na masomo.
Ni kweli kabisa, na mimi naliunga mkono.
Yeah, ni kweli.
Kwa hiyo nyinyi mnasapoti mwanafunzi mchawi arudi shuleni, si ndio? Yaani siku zote hamuoni wanafunzi wanavyoanguka, hamuoni wanafunzi wanavyopata tabu, wanaishi kwa hofu katika shule yetu. Hayo yote nyinyi mmefunika kombe ili mwanaalamu apite. Wanafunzi wanashindwa kufocus kwenye masomo muda wote, Sahili mchawi, Sahili mchawi. Leo mnashauri ya kuwa Sahili tumkumbatie, tumbembeleze eti arudi shuleni. Kweli?
Mkuu, samahani, sio kwamba sisi tuna support uchawi, hapana. Isipokuwa tulikuwa tunaangalia hizi noise ambazo zinaendelea sasa hivi shuleni. Nadhani yeah.
Ya, ndio mkuu, kwa sababu waliogomea ni mtihani, sio masomo ya kawaida. Ngazi za juu akija kufahamu itakuwa ni hatari. Kwa hiyo ulikuwa ni ushauri tu mkuu, kwa tunaomba sasa hivi arudishwe shule.
Nisikilizeni, mimi msimamo wangu upo pale pale. Mimi siwezi kutoa tamko Sahili arudi shuleni, na huyo mwanafunzi atakayethubutu kugoma asifanye mtihani ataniita baba baada ya kuniita mwalimu. Sahili arudi shule, hataweza kurudi shule. Kamanda Kikofia.
Mkuu.
Mara nyingi wewe huwa unapokea oda kutoka kwa Sahili, si ndio? Mimi najua. Nataka nikupe angalizo. Utakaporudia tena kupokea oda kutoka kwa Sahili, basi nitakufanya kuwa mfano kwa walinzi wote wa Tanzania hii. Wewe ndio utakuwa mfano. Labda nikwambie jambo moja tu. Nahitaji ufuate kile nitakachokwambia.
Ndio mkuu.
Kuanzia leo hii pale getini, ukimuona Sahili anatia kwato zake kutaka kuingia ndani ya shule yangu, marufuku, onyo, amri, sio ombi. Sitaki kuona anaingia kwenye lile geti, anakuja kwenye shule yangu hapa.
Kama unavyonijua mimi kamanda wako, akijichanganya na kinda na ponda kangaga mazini.
Acha kauli za ushujaa wakati wewe muoga. Hebu toka, nenda getini huko. Yes, hello. Safi, nazungumza na nani?
Unazungumza na Sahil.
Sahili. Unasemaje?
Naona unampa jukumu kubwa sana mlinzi wako. Sio tu anizuie mimi kuingia eneo la shule. Hivi tunavyozungumza, tayari mimi niko ndani ya eneo la shule na kutafuta wewe. Saa Kipomboko, najua unahangaika kunitafuta. Ni jinsi gani ulivyo mzembe. Niko ndani ya shule yako na hufahamu nipo wapi. Nipo nyuma hapo, huku upande wa chooni. Nilikwambia kuwa nitakuruhusu uguse kila sehemu, lakini sitaruhusu uguse mboni yangu ya jicho. Ibtisam ni jicho langu, Saa Kipomboko, sitakuwa tayari uliguse. Usihangaike kunitafuta, njoo huku, nimekufuata mimi mwenyewe. Njoo.
Kamari